Wapumbavu hao wanaondoka na kuiacha karamu iliyoandaliwa na Muhammad. Simjui yeyote katika dunia mbili mwenye ukubwa na utukufu kama wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu huchukizwa mno na kile kifua chenye uadui dhidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe humteketeza motoni yule mdudu dhaifu anayechagua kuwa mmoja wa maadui wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unataka kuuaga ulevi wa nafsi mbaya, basi njoo ukae miongoni mwa wapenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unataka Mwenyezi Mungu mwenyewe aziimbe sifa zako, basi imba kwa shauku sana sifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wautafuta ushuhuda wa ukweli wake? Basi anza kumpenda, kwani Muhammad mwenyewe ni ushuhuda wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nina kichwa cha kukitoa muhanga kwa ajili ya vumbi alilokanyaga Muhammad, na moyo ulio tayari kutolewa dhabihu kwa ajili ya Muhammad. Hata kama ni uawe au nichomwe moto katika njia hii, sitageuka kamwe kutoka barazani pa Muhammad. Kwa ajili ya kazi ya dini siogopi hata dunia nzima, kwani nimechukua rangi katika imani ya Muhammad. Kila chembe yangu imetolewa sadaka katika njia yake, kwani nimeuona uzuri uliojificha wa Muhammad. Silijui jina la mwalimu mwingine, kwani nimesoma katika shule ya Muhammad. Ninapenda tu kulitazama lile jicho zuri, sitaki chochote isipokuwa bustani ya Muhammad. Usiutazame moyo wangu unaodunda upande wangu, kwani nimeufunga ndani ya kanzu ya Muhammad. Mimi ni ndege mtamu niliyotoka katika kundi takatifu lenye kiota ndani ya bustani ya Muhammad. Umeimulika roho yangu kwa mapenzi yako, niwe dhabihu kwa ajili yako, ewe roho ya Muhammad. Hata kama ingenilazimu kuyatoa maisha 100 katika njia hii, bado yangeshindwa kufikia thamani ya Muhammad. Ni kishindo kilioje anachotishia huyu kijana Muhammad, hata hakuna mtu awezaye kupambana naye uwanjani pake. Amka ewe adui mpumbavu uliopotoka, uogope upanga mkali wa Muhammad. Njia ya Mwenyezi Mungu. Allah Allah sallallahu alaihi wasallam. Njia ya Mwenyezi Mungu ambayo watu wameipotea kwa mbali, bado waweza kuiona kwa wafuasi na marafiki wa Muhammad. Sikiliza ewe mwenye kuukana ukuu wa Muhammad na nuru imulikayo ya Muhammad. Ijapokuwa miujiza yaonekana kama mambo yaliyokwisha pitwa na wakati, hebu njoo uione kwa watumishi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni shairi ambalo wenyewe mnaweza kakisia ni namna gani huyu mtu alivyokuwa na mapenzi na taadhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kilichokuwa kikimkera Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wasallam kama zile lugha chafu na za kashfa zilizokuwa zikitolewa na mapadri dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wengine wa Kiislamu wakati huo walikuwa hawana habari wala ghera juu ya kadhia hiyo. Akitoa dukuduku lake, Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wasallam anasema, mapadri wa Kikristo wamezua mengi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kilichoiudhi roho yangu zaidi kuliko hayo maneno ya dhihaka na maskhara wanayoyabuni dhidi ya mtume wetu huyu mtakatifu. Moyo wangu umejeruhika kwa sababu ya kumkashifu kwao na kumwaibisha mbora wa viumbe. Kwa haki ya Mwenyezi Mungu, kama watoto wangu wote na wajukuu wangu na vilembwe vyangu na marafiki zangu na wasaidizi wangu wote wauawe mbele macho yangu, na mimi mwenyewe nikatwe mikono na miguu na mboni za macho yangu zitolewe, na wala nisipate kusudio langu hata moja, halafu ninyimwe starehe na furaha zangu zote. Shida zote hizi hazitakuwa chochote zikilinganishwa na msiba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa mashambulizi machafu ya aina hii. Ewe Mola wetu uliye mbinguni, tuhurumie, tusaidie na tuokoe na mtihani huu mkubwa. Hii habari unaikuta katika kitabu cha Aina Kamalate Islam. Mabaniani nao hawakutaka kuachwa nyuma na Wakristo katika kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekithiri katika hayo alikuwa pandit wa Kibaniani aliyeitwa Lekhram. Siku moja pandit huyu alipata taarifa kuwa Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wassalam yuko kwenye station fulani ya reli akisubiri usafiri.
Hivyo akaamua kwenda kumsalimia hapo station na kumkuta Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam akitawadha kwa ajili ya kujitayarisha kwenda kusali. Pandit alifika mbele yake na kumsalimia Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam kwa kusimama mbele ya Masihi aliyeahidiwa na kuweka viganja vyake mbele ya uso wake mwenyewe, ikiwa ni desturi ya kusalimiana mabaniani, yani hivi. Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam hakushughulika naye, bali aligeuka upande mwingine. Lekram akaenda ule upande wa pili na kurudia kumsalimia namna ile ile, lakini Masihi Maud hakujishughulisha naye na hivyo kuamua kuondoka yule Lekram. Baada ya Lekram kuondoka, mtu mmoja akamwambia Hadhrat Ahmad kuwa Lekram alikuwa akikusalimia. Hadhrat Ahmad akajibu kwa jazba, anamtukana bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi atutolee salamu. Hii ilikuwa ghera yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akidhihirisha upendo wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam aliandika shairi la Kiarabu la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa hisia za ndani kabisa, kiasi ya kwamba Waarabu kadhaa walilazimika kukiri kuwa mtunzi wa shairi kama hili hawezi kamwe kuwa adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mpenzi wa hali ya juu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Waarabu kadhaa walijiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya baada ya kusoma utunzi huo. Kati ya beti hizo ni chache zake ni hizi hapa: Unzur ilayya birahmatin wa tahannunin ya sayyidi ana ahqarul ghilmani. Unzur ilayya birahmatin wa tahannunin ya sayyidi ana ahqarul ghilmani. Ya sayyidi ana ahqarul ghilmani. Ya himbi innaka qad dakhalta mahabbatan fi muhjati wa madariki wa janani. Ya himbi innaka qad dakhalta mahabbatan fi muhjati wa madariki wa janani. Fi muhjati wa madariki wa janani. Min dhikri wajhika ya hadiqata bahjati lam akhlu fi lahzi wala fi ani. Min dhikri wajhika ya hadiqata bahjati lam akhlu fi lahzi wala fi ani. Lam akhlu fi lahzi wala fi ani. Jismi yatiru ilayka min shauqin ala ya laita kanat quwwatu tayarani. Jismi yatiru ilayka min shauqin ala ya laita kanat quwwatu tayarani. Ya laita kanat quwwatu tayarani. Imamu, imamu wa walimwengu, amiri, amiri wa wacha Mungu, yatupie, yatupie macho kwangu, kwa rehema, kwa rehema na hisani, kwa rehema, kwa rehema na hisani. E habibi, e habibi Mtume, wewe Naja kwako, naja kwako nichengame kwenye yako bustani, bustani, kwenye yako bustani, bustani. Huba lako lanirepa, lanirepa, roho mno yanipapa, yanipapa, hata damu, hata damu ya mishipa ya kulilia amini, amini, ya kulilia amini, amini. Kila kiungo cha mwili, cha mwili kwako kime jisajili, jisajili, naendana takauli, takauli, na kukuenzi moyoni, moyoni, na kukuenzi moyoni, moyoni. Daima, daima ninapoketi sighafili kikatiti, katiti, jina loki la wakati, kila wakati, nalidhukuru rohoni, rohoni, nalidhukuru rohoni, rohoni. Laiti, laiti ni wale nyuni na mbawa za mwilini, ningeruka, ningeruka mangani kukufikia mbinguni, mbinguni, kukufikia mbinguni, mbinguni. Hili tafsiri ilitafsiriwa na Bwana Jafar Msolomi alipokuwa akisoma kule Pakistan. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya Kiswahili katika mfumo wa Kiswahili, lakini tafsiri yake yenyewe neno kwa neno ni kama ifuatavyo: Ewe Bwana wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitazame kwa jicho la mapenzi na huruma, kwa sababu mimi ni mtumishi wako hakiri. Ewe mpenzi wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upendo wako umeunywesha moyo wangu na ubongo wangu na kila mshipa wa mwili wangu. Ewe bustani ya furaha yangu, siachi kukukumbuka hata kwa dakika moja. Roho yangu imekuwa mali yako, na pia huu mwili wangu wa udongo watamani kuruka na kufika uliko. Laiti ningekuwa na mbawa za kuruka. Aina ndani ya kitabu cha Aina Kamalati Islam linapatikana shairi. Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wassalam alipata funuo nyingi sana toka kwa Mwenyezi Mungu, lakini neema zote hizo alizinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyowahi kunukuliwa kwamba, namnukuu, ninasema kwa kuapa kwa Mungu yule yule, kama vile alivyoongea na Ibrahim alayhi salam, na halafu na Ismail alayhi salam, na Ishaq alayhi salam, na Yaqub alayhi salam, na Yusuf alayhi salam, na Musa alayhi salam, na Masihi ibn Maryam alayhi salam, na baada ya wote hao akaongea na nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo akamteremshia wahi uliokuwa wenye mwanga zaidi na mtakatifu zaidi kuliko wote. Na vivyo hivyo pia amenipa heshima ya kuongea nami, lakini heshima hii nimeipata kwa sababu tu ya kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nisingekuwa ndani ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutomfuata, basi hata kama amali zangu zingekuwa sawasawa na milima yote duniani, hata hivyo nisingeweza kamwe kuipata heshima hii ya kuongea na Mwenyezi Mungu.
Akielezea baraka za kumwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wasallam anasema, usiku mmoja niliomba sana ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ya kwamba moyo na roho yote ikaloa kwa dua hiyo. Usiku huo huo nikaona katika ndoto malaika wa Mwenyezi Mungu wakileta nyumbani kwangu maji matakatifu yaliyokuwa ndani ya mifuko ya maji yenye rangi ya nuru, na mmoja kati ya malaika hao akasema, hizi ndizo zile zile baraka umezozituma kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tizameni faida ya kusoma ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waahmadia wote tujenge tabia na desturi ya kuisoma sana dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina faida kubwa. Hebu tumsikie Hadhrat Masihul Maud alayhi salatu wasallam anavyomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tupime wenyewe. Anasemaje? Nuru ile ya daraja la juu kabisa aliyopewa mwanadamu, yani mwanadamu kamil Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru hiyo haikupatikana kwa malaika wala ndani ya nyota wala ndani ya mwezi wala ndani ya jua wala ndani ya bahari na mito ya ardhini wala ndani ya lulu na yakuti na zumaradi na almasi na ndani ya vitu vya thamani. Kwa uchache haikupatikana ndani ya kitu chochote cha duniani wala mbinguni, bali ilipatikana ndani ya mwanadamu tu, yani mwanadamu aliyekamilika, ambaye utimamu wake na ukamilifu wake na upeo wake na daraja lake la juu kabisa lipo kwa kiongozi wetu, kiongozi wa manabii na wa wenye kuhuisha, Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, aina kamalati Islam. Halafu anasema ndani ya Hakikatul Wahi, mimi daima hutazama kwa mtazamo wa kustaajab kwamba huyu nabii wa Kiarabu ambaye jina lake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelfu kwa maelfu ya dua na amani juu yake, ni nabii wa daraja la juu kiasi gani? Kikomo cha daraja lake la juu hakiwezi kujulikana na kukadiria athari za utakatifu wake si kazi ya mwanadamu. Ni jambo la kusikitisha kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba mwenye utambuzi wa haki namna hii ameshindwa kutambulika makamu yake. Ile tauhid, yani umoja wa Mwenyezi Mungu iliyokuwa imeshatoweka duniani, ni huyo huyo shujaa mmoja aliyeileta tena duniani. Yeye alimpenda Mwenyezi Mungu kwa upendo wa kikomo cha juu kabisa na kuwahurumia wanadamu kwa daraja la juu kabisa. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu ajuaye siri za moyo wake akampa fadhila juu ya manabii wote na juu ya wote wa mwanzo na wa mwisho, na kumtimizia makusudio yake katika uhai wake. Jano dilam fida Jamale Muhammad Khakam nithare kuchaye Agle Muhammad Didam bain qalbo shunidam bagosh hosh dar har makan sadaye jalale Muhammad in chashmae rawake bakhalqe khuda deham yak qatrae zabangre kamale Muhammad i atesham di atash mehre Muhammad ist dhiabe man dhiabe zulale Muhammad dhiabe man dhiabe zulale Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi